Kuna nini magazetini?
Hujambo, ni tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2021. Karibu sana popote pale unapoungana nami. Kubwa ni kuna nini magazetini kwa siku ya leo, tuweze kutazamia magazeti mbalimbali ya Tanzania, habari zilizoweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Hakikisha unanifuatilia moja kwa moja. Kikubwa zaidi, hakikisha unasubscribe channel yetu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman na hii ni Niuweza TV. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Mwananchi, habari iliweza kupewa kipaumbele, TLS yajitosa kwa Mbowe, yaeleza kasoro kisheria kikatiba katika kukamatwa, watatu waliokamatwa Mwanza waachiwa Dar es Salaam. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Ziara ya Dr. Mpango Kusini yawabananisha viongozi. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Misiba kitalu kipya maambukizo corona. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Uagizaji wa mbolea pamoja wasitishwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 3 ndani ya gazeti la Mwananchi. Msuya akumbushia ahadi za JPM Mwanga. Habari kamili katika ukurasa nambari 7. Jaji awaumbua mawakili Kigoma. Habari hii yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Mwananchi. Jicho mahakamani, Rama alivyonaswa na kichwa cha mtoto. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi, hakikisha unajipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Zamia upande mwingine wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele, hatima ya Mbowe bado kitendawili, yaliyomo ni wauguzi wakunga 50 wafutiwa leseni, taasisi ya Mkapa yasaidiwa barakoa za milioni 50, mapigano ya wafugaji wakulima yaua watatu. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Levo City na barakoa lazima, harusi sasa masharti magumu. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Mtoto wa miaka 6 alivyouawa kikatili, mwili watolewa viungo. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Mauaji ya wivu mapenzi yanavyoacha simanzi kubwa kwa jamii. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Zamia upande wa gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Habari iliyopewa kipaumbele, corona hali tete, mitungi ya gesi ya kauka hospitalini. Habari kamili katika ukurasa nambari 2 na nambari 3 ndani ya gazeti la Raia Mwema. Mwigulu ahaha kujinasua, mgongano wa maslahi aikosesha serikali mapato. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Dr. Hosia ajitosa sakata la Mbowe. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Tutazamia upande wa michezo kwa siku ya leo, tukianza kutazamia gazeti la Championi, habari iliyopewa kipaumbele ni mkome ni Simba hao, Simba yaweka rekodi Azam Federation, Lwanga atwaa tuzo, kocha wa Mayele awapa siri Yanga, pacha wa Manara azua taharuki uwanjani, Kazadi Mukoko Tonombe ameniita nije Yanga Sports Club, shabiki atoa 200,000 atafutiwe mzee Mpili Kigoma, ni Simba tena. Elma Amri Mbuyu wa soko ulioanguka. Kwa heri Waziri Ali Kisinga. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo kupitia Niuweza TV Online. Usahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman, tukutane tena wakati mwingine na kutakia asubuhi njema.